Yusufu akaota ndoto.
Joseph dreamt.
Aliota ndoto Yusufu ya kwamba nyota zinamuinamia,
He dreamt a dream, Joseph, that the stars were bowing on him.
nyota zinamuinamia.
The stars were bowing on him.
Yusufu alipoota ndoto, ndugu zake wakamchukia, chuki ikainuka, lakini wala kuvunjika moyo, maana mawazo yake na moyo wake ulitoa sauti ya ushindi.
When Joseph dreamt, and the relatives were against him, and they hated him. But he never, because his thoughts and his soul, they knew the voice of victory.
Hakuvunjika moyo, maana ndani yake nafsi yake ilitawaliwa na Roho Mtakatifu.
He was not heartbroken, because inside him, his soul, it was on by the Holy Spirit.
Hakuvunjika moyo, hakuvunjika moyo, hakuvunjika moyo.
And he was never heartbroken. He was never broken. He was never broken.
Wakati baba yake Yusufu anamtuma Yusufu apeleke chakula kwenye uwanja wa mazoezi, wanafika kule, ndugu za Yusufu wanamtungia Yusufu majina,
When the time the father Joseph was sending Joseph to take the food to the field of, when he reached there, the relatives of Joseph, they sent Joseph.
mwota ndoto anakuja huyo, wanamcheka, wanamdhihaki, lakini ndani ya nafsi yake ilikuwa inatoka sauti ya ushindi, maana alijua ya kwamba ipo siku moja nitaishi kwenye ndoto zangu.
The dreamer is coming. They were laughing at him. They were looking at him. But inside his soul, it was the soul voice of because he knew that there is the day he will be on his dreams.
Karabasanda rabakoria.
Amen.
Anafika kwa ndugu zake, ndugu zake wanapanga ili wamwangamize ndugu yao kwa sababu ya ndoto zake, kwa sababu ya kesho yake nzuri.
He reached at his,
Ndugu anapanga.
Amen.
Anatokea ndugu mmoja anasema hapana, tusimuue,
One of the relatives said, don't kill him.
huyu ni ndugu yetu, tumuuze.
This is our brother. We just sell him.
Yusufu anauzwa, ananusurika kifo, ananusurika kifo,
And Joseph was sold. And he was against the death.
anaenda kuuzwa.
And he was sold.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Waishmaeli wanamnunua Yusufu,
So they sold Joseph.
alafu anafika kwenye nyumba ya Potifa.
And he went in the house of Potiphar.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yusufu anafika kwenye nyumba ya Potifa,
When Joseph was in the house of Potiphar, he reached at the house of Potiphar.
anafika kwenye nyumba ya Potifa, weka hapo. Anafika kwenye nyumba ya Potifa Yusufu.
When he was at the house of Potiphar, Joseph, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye nyumba ya Potifa Yusufu anapata kibali
In the house of Potiphar, Joseph he was selected to be over everything what was going on there in the house of Potiphar.
cha kuwa juu ya mambo yote ya Potifa kuliko kwenye familia yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mke wa Potifa anamwona Yusufu anafaa kuwa kibenteni.
The wife of Potiphar, he saw Joseph. He was like a Ben 10 to her.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini Yusufu, sauti ya nafsi yake ilikuwa inamwambia ushindi, na ndio maana kumtenda Mungu dhambi.
But Joseph, the voice inside of his soul, it was telling of victory. And that's why he never liked his brothers.
Ndio maana kumtenda Mungu dhambi. Alikimbia akaacha koti, kwa maana sauti ya nafsi yake ilikuwa inamuonyesha kuwa mtu mkubwa kesho.
He ran away because the voice inside his soul, it was showing him to be a very big person tomorrow.
Ilikuwa inamuonyesha kuwa mtu mkubwa kesho.
It was showing him to be a very big person.
Je, sauti ya nafsi yako inakuonyesha nini?
The voice inside his soul.